Ni kweli amekosa goli na ametudisappoint na kuwa disappoint wana Simba wengi. Ni goli ambalo kila mtu anaamini angefunga. Unajua Jean Charles Ahoua ana uwezo mkubwa. Yaani ingekuwa ni mchezaji mwingine pengine watu wasinge kasirika sana, wasingechukia ama wasingeumia sana. Lakini watu wanaamini Jean Charles Ahoua ile sehemu alistahili kufunga kwa sababu ya ubora wake. Unajua saa nyingine ubora wako ndio unaweza ukakuhukumu. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ubora wake ndio ambao unamhukumu. Watu wanaamini kabisa, yani wewe Jean Ahoua kwa ubora uliokuwa nao hapo ungeweza kufunga. Kama uliweza kufunga goli kutoka a far distance ukapiga mkwaju ukaenda moja kwa moja kunyavu, unakosaje hapa wewe na goli? Kwa hiyo ndio hukumu ambayo anaipitia Jean Charles Ahoua. Lakini yote kwa yote ni makosa kwenye mpira wa miguu. Wako top players ambao wamewahi kukosa tena a very clear chance kuliko hata ile ya Jean Charles Ahoua. Sasa hatuna sababu ya kumsomangila. Muhimu tumtie kumsomangila ni na Kiswahili na kumsomangila yani hivyo yani. Yani kuna nini? Hakuna sababu ya kumzonga zonga, kufanya fanyaje, ni kosa, bahati mbaya. Hata yeye tena pengine yeye alikuwa anahitaji zaidi hilo goli kuliko mtu mwingine yeyote yule, lakini bahati mbaya haijakuwa vile ambavyo ilivyopangwa kuwa. Yote kwa yote, hatuna budi sisi kama wanasimba kusimama nyuma ya kijana wetu Jean Charles Ahoua, kwa sababu ukiendelea kumzodoa halafu siku 7 zijazo unamtaka huyo Jean Charles Ahoua aende akakufungia magoli ya kukupeleka fainali, unakuwa unajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo tumpe moyo, tumwambie kwamba unaweza ukafunga tena na tunakutaka ukafunge tena ili apate courage ya kwenda kutupigania. Tunamhitaji sana Jean Charles Ahoua katika mechi ya fainali.